Mji wa Goma uliopo katika mkoa wa Kivu Kaskazini katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshuhudia mapigano makubwa kati ya jeshi la DRC na wanamgambo wa M23 wanaodaiwa kupata msaada kutoka nchini Rwanda. Vita ambavyo vimepelekea maelfu ya watu kukimbia makazi yao huku hali ya kibinadamu ikizoroteka kutokana na ukosefu wa vifaa vya msingi kama chakula, maji na matibabu. Januari 9 mwaka huu, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilitoa tamko juu ya ushindi iliyoupata kwenye mapambano dhidi ya waasi wa M23 katika mji wa Masisi katika eneo la Goma. Tamko lililodai pia kukamatwa kwa zana za kivita zilizothibitisha ushiriki wa jeshi la Rwanda katika machafuko nchini humo. Ila imechukua wiki 2 tu tangu kutoka kwa tangazo hilo, ikafata habari juu ya kuuawa kwa gavana wa kijeshi wa mji wa Goma, Meja Jenerali Peter Cirimwami Nkuba, Alhamisi ya wiki hii, jambo lililosababisha Kongo kufuta uhusiano wa kidiplomasia baina yake na nchi ya Rwanda. Usiku wa kuamkia leo, wanamgambo wa M23 wametangaza kuuteka mji wa Goma kikamilifu na kutoa tamko rasmi kuwataka wanajeshi wa Kongo kuweka silaha chini. Wanajeshi wa Uruguay walioko Goma wameripoti kuwa baadhi ya wanajeshi wa Kongo wamesalimisha silaha zao katika vituo vyao. Siku ya Jumapili, Rais William Ruto alitangaza kuwepo kwa mkutano wa dharura wa viongozi wa nchi za Afrika ya Mashariki wakiwemo Tshisekedi na Kagame.
I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. Additionally, the Africa Union must not remain passive in the face of this escalating crisis. The East African Community stands ready to forge a stronger collaboration with the Africa Union and SADC, as well as the international community in encouraging the warring parties to prioritize engagement.